Siku ya leo mwenge wetu wa uhuru utakimbizwa kilomita 53.3, utapita kwenye kata 7, utaweka mawe ya msingi na kuzindua miradi 7. Miradi hiyo yote ina jumla ya thamani ya shilingi bilioni 67 milioni 521. Makofi mengi sana. Na hizi ni pesa za Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Lakini katika pesa hizo, pesa za serikali kuu ni shilingi bilioni 67 na milioni 344, na pesa ambazo zimetolewa na halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni ni shilingi milioni 176 na laki tisa na elfu nane. Makofi mengi sana kwa manispaa yetu.
Mwenge wa Uhuru safi. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kupokea salamu za Mheshimiwa Mbunge, na kwa dhati kabisa tunatambua juu ya kazi kubwa na mzuri inayofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo, mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2023 zimefika katika mradi wetu huu. Kwanza kabisa, Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa ya kina inayohusiana na mradi husika. Na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi kuhusiana na uwepo wa nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi. Sambamba na ukaguzi huo, Mwenge wa Uhuru umefanya makaguzi wa mradi husika, ikiwa ni pamoja na kubaini bora na viwango vilivyozingatiwa katika mradi, sambamba na kuangalia thamani ya fedha iliyotumika kama kweli inaendana na matokeo pamoja na uhalisia wa muonekano wa mradi wenyewe. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshi kusema kwa dhati kabisa ni wapongezi kwa kazi kubwa na mzuri ambayo kimsingi mnaifanya kwa kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongereni sana kwa dhati kabisa, tunakupongeza wewe pamoja na viongozi wengine wote. Lakini nitumie fursa hii pia kuupongeza uongozi wa halmashauri yetu wa manispaa, Mheshimiwa Mstahiki Meya, mkurugenzi, waheshimiwa madiwani na viongozi wote kwa kazi kubwa na mzuri, ikiwa ni pamoja na kutumia fedha kuendeleza miradi mikubwa ya maendeleo. Hongereni sana, tunatambua kazi yenu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sasa kwa upande nimesema mbio za Mwenge wa Uhuru zilifanya ukaguzi upande wa nyaraka. Itoshe kusema pamoja na nyaraka zipo vizuri, lakini ipo changamoto kidogo ambayo kimsingi imebainika, hususan kwenye eneo la nyaraka zinazohusiana na matumizi ya fedha, bado kuna ukakasi kidogo. So ili kuweza kujiridhisha zaidi, basi tunaomba kama kuna afisa wetu wa TAKUKURU wote, tunamuomba asogee. Afisa wa TAKUKURU. Sawa kiongozi, Mwenge wa Uhuru umefanya ukaguzi kuhusiana na uwepo wa nyaraka mbalimbali katika mradi wetu husika. Kwa sababu ya muda, Mwenge wa Uhuru umemulika, lakini tunataka kujiridhisha zaidi juu ya thamani na fedha ambavyo imetumika, fedha ya serikali, fedha ya umma, ili kuangalia namna gani ilivyotumika katika ubora wa mradi wetu. Hivyo mbio za Mwenge wa Uhuru zimeona ni vizuri zaidi kupitia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akukabidhi nyaraka zinazohusiana na fedha, ili kupitia taasisi yetu ya kuzuia na kupambana na rushwa mujiridhishe kwenye eneo la nyaraka hizo, ili kubaini kama fedha imetumika vizuri na kama ambavyo imeelekezwa. Tukibaini kama haikutumika vizuri, basi hatua za kinidhamu na sheria zitazingatiwa kwa yule ambaye amehusika na sio kwa mradi. Baada ya kusema hayo na baada ya kukamilisha kazi hiyo, tunakupa wiki moja kutoka leo, utatupa taarifa ya kina kuhusiana na uchunguzi, huku ukiendelea na uchunguzi wa kina zaidi. Baada ya kusema hayo, asante sana na kuomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ukabidhi afisa wetu TAKUKURU nyaraka hizo. Mwenge wa Uhuru oye! Sambamba na hilo, asante sana ndugu afisa wetu. Asante. Sambamba na hilo, ndugu zangu, mbio za Mwenge wa Uhuru zilifanya ukaguzi kuhusiana na ubora wa mradi wenyewe. Niseme kwamba kazi imefanyika, mradi unaendelea vizuri, ubora na viwango vinaendelea kuzingatiwa vya kutosha. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kikubwa na kuomba tusimamie ili mradi wetu ukamilike kwa wakati. Tunajua dhamira ya serikali ni njema, tunajua kupitia mradi huu wananchi wetu wanaenda kupata maendeleo na kupata huduma bora kabisa za afya ambayo kimsingi ndio tegemeo la serikali yetu. Lakini pia chombo kile ambacho mnakiona mbele yetu kimekuja kuleta matumaini kwa Watanzania. Hivyo kwa dhati kabisa, kwa sababu kazi inafanyika na ujenzi unaendelea, mbio za Mwenge wa Uhuru zipo tayari kwa ajili ya uwekaji wa jiwe la msingi ili tuendelee na ujenzi wa mradi. Asanteni sana ndugu zangu. Mheshimiwa Mbunge yuko wapi? Tuendelee bana, baraka zako.
Makofi kwa wingi sana. Kinondoni oye! Inasema jiwe la msingi la ujenzi wa jengo la wagonjwa wa nje RSG Zahanati ya Mabwepande limewekwa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa 2023 ndugu Abdalla Shaibu Kaimu leo tarehe 28 mwezi wa 5 2023. Kinondoni oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya,
Mwaka huu 2023 kwa makusanyo yale ya michango ya Mwenge wa Uhuru, sisi kama wilaya tuliona ni vizuri tununue vifaa tiba, na hii ni mashine ya kuchakata mkojo, urine analysis analyzer, ambayo itasaidia kwenye kituo hiki mara kitakapokamilika. Basi nikuombe sasa mkabidhi mganga mfawidhi wetu wa kituo hiki kwa ajili ya kuendelea na taratibu zingine.
makofi kwa wingi sana. Asante sana, makofi kwa wingi sana. Asante, asante.
Kwa kweli sisi wananchi wa wilaya ya Kinondoni tuna kila sababu ya kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri. Sasa hivi kero ya maji kwa kweli katika maeneo haya tunaweza tukasema imekwisha kabisa, kwa sababu inaenda kwenye asilimia 95, 99 hivi. Hongereni sana wenzetu wa DAWASA kwa kazi nzuri mnayofanya, lakini pia tunaye mtu ambaye amekuwa muda wote anafikiria na kutuzungumzia anapokuwa pale bungeni, na huyu si mwingine na ni mbunge wetu machachari kabisa, ni askofu lakini pia ni mbunge Dr. Josephat Gwajima ambaye yuko hapa, amekuwa akiuzungumzia na kuomba na kufuatilia pesa hizi.
Leo Mwenge wa Uhuru chini ya kiongozi wa kitaifa ndugu yetu Comrade Shaib umefika hapa kwenye matenki ya maji. Kama mnavyojua wananchi wa eneo hili na jimbo la Kawe kwa ujumla, tulikuwa na shida kubwa sana ya maji, lakini mradi huu unaotokea Ruvu Chini umetekelezwa kwa fedha bilioni 77 na sasa shida ya maji hapa inakwisha kabisa. Habari njema zaidi ni kwamba kulikuwa na usumbufu wa wananchi wanaoishi karibu na tenki, walikuwa wanashindwa kupata maji, lakini wananchi wa mbali wanapata maji. Tatizo lingine lilikuwa kwamba kuna wengine hawana fedha ya connection. Sasa DAWASA wamefanya utaratibu, unaunganishiwa maji bure kabisa, alafu baadaye unakuwa unalipa kidogo kidogo kwa kadiri unavyolipa bili yako. Haya ndiyo mambo ambayo Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan katika ilani yake ya uchaguzi aliahidi na ametutimizia, na lazima tumheshimu na tuendelee kufanya kazi. Kawe oye!
Mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka huu 2023 zimefika katika mradi wetu mkubwa wa maji wa DAWASA. Kwa dhati kabisa, mbio za Mwenge wa Uhuru zimepokea taarifa ya kina inayohusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa, Mwenge wa Uhuru umetembelea na kuona programu mbalimbali zinazohusiana na mradi wetu. Kwa dhati kabisa nichukue fursa hii sambamba na kumpongeza Mheshimiwa Rais, lakini pia nikupongeze wewe mwenyewe binafsi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kazi kubwa na mzuri ya usimamizi wa miradi ya maendeleo. Hongera sana wewe pamoja na viongozi wengine. Lakini pia kwa dhati kabisa sambamba na kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Mbunge, tunatambua mnaendelea kufanya kazi kubwa mkitusemea na kutuwakilisha. Kazi yenu ni mzito, hongereni sana, tunatambua uwepo wako. Lakini pia kwa dhati pia ndugu zangu, tukiona vinaelea vimeundwa sambamba na kuundwa Mheshimiwa Rais, lakini wapo ndugu zetu ambao kimsingi pia wanafanya kazi hii kubwa. Nichukue fursa hii pia kuwapongeza wana DAWASA kwa kazi kubwa na mzuri ya kizalendo ambayo mnaendelea kuifanya. Miradi ya maji tumeiona, miradi yenye ubora na kisasa. Tunaamini kupitia miradi hii inaenda kuwa suluhisho la kumtoa ndoo mama kichwani kama ilivyo dhamira Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hongereni wana DAWASA, mmeupiga mwingi sana. Na kizuri ambacho kimefurahisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wana DAWASA wamejipanga leo, kuna faili za kutosha pale kwenye meza. Hongereni sana, tunatambua kwa kazi yenu kubwa na nzuri. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshi kusema mbio za Mwenge wa Uhuru zimetembelea kwa dhati kabisa. Mradi ni mzuri, mradi una matumaini na ni mradi wa kisasa. Hivyo kupitia Mwenge wa Uhuru, kwa vile unaleta matumaini na kwa namna ambavyo tumepokea maelezo kutoka kwa ndugu zetu hawa, tunaamini procedure ziko vizuri, taratibu zipo vizuri ambazo kimsingi zinaenda kuhakikisha sambamba na uwepo wa miundombinu ya huduma za maji, lakini upatikanaji wa huduma kwa Watanzania wote kwa level yoyote, basi naamini imeimarishwa zaidi, hali ambayo inaenda kusaidia kila Mtanzania aweze kupata huduma hii ya maji safi na salama ambayo kimsingi ndio huduma muhimu sana kwa kila mtu. Baada ya kusema hayo machache, itoshi kusema mbio za Mwenge wa Uhuru zimepongeza kazi kubwa na kazi ni mzuri. Asanteni kwa kunisikiliza ndugu zangu.